Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe kwa namna alivyotubariki kwa uwepo wake yeye mwenyewe katikati yetu na alivyoendelea kunena nasi hata siku hii ya Sabato katika sikukuu hii ya vibanda kwa watu wa mtaa wa Chuo Kikuu. Tunamshukuru pia kwa alivyonena nasi na namna ambavyo tumeitikia sauti yake katika sala, katika matoleo, jinsi alivyotuongoza katika maungamo, katika toba, alivyotupatia furaha ya kweli, maana ndiye anayetutakasa, lakini kutupatia ujasiri katika kumtumikia kwa moyo tunaposubiri kuja kwake mara ya pili. Ninashukuru sana kwa ajili ya uongozi wa mtaa huu, Mchungaji Masunga, wazee wa makanisa yanayounda mtaa huu, kamati ya mikutano hii ya makambi, na kila kiongozi ambaye Mungu alimpatia sehemu yake ya kutenda kwa ajili ya jina la Mungu, na muumini yeyote ambaye Mungu alimjalia kufika hapa na kukubali maelekezo ya viongozi hao, tukaketi kwa amani na utulivu, wakatupatia chakula cha kimwili, wakatupatia nafasi nzuri ya kuketi ikiwa safi kama tulivyo katika jengo hili la ibada. Tunashukuru sana kwa afya njema ambayo tuko nayo mpaka sasa, ambayo pia ni Mungu wetu aliyetupatia siku hii ya leo. Ninayo furaha sana kwa ajili ya hii mada ambayo mimi na wanenaji wenzangu ambao Mungu alituchagua mwaka huu kuwepo hapa. Nashukuru sana wote hao Mungu alitujalia juu ya hii mada kubwa kabisa, popote na Yesu nitakwenda. Na sabato hii mchana huu, karibuni kwa sehemu ya pili ya somo tulioanza jana, ambayo ndiyo fungu la 9 tuliloanza jana na leo linamalizikia. Hii ni Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 9. Kwa hakika baada ya haya mafungu 9 ya kwanza ya sura hii, ndipo unaweza ukasoma kitabu cha Yoshua ukakielewa. Tuliangalia vizuri kwamba kitabu cha Mwanzo kinahusu mwanzo wa kila kitu, mwanzo wa uumbaji, sura ya kwanza mwanzo wa uumbaji wa ndoa na familia, sura ya pili mwanzo wa dhambi, sura ya tatu na mwanzo wa upango wa ukombozi, sura hiyo ya tatu, mwanzo wa matokeo ya muda ya dhambi, Mwanzo sura ya 4, na Mungu akisihi kwa ajili ya Kaini, rehema zake katika kusihi maisha ya wanadamu. Mwanzo sura ya 5, mwanzo wa familia ya Adamu. Mwanzo sura ya 6, hukumu ya Mungu kwa waliokataa neema yake, mpaka sura ile ya 9. Sura ya 10, ishara za kukaidi na ujenzi wa mnara wa Babeli na uingiliaji kati. Kusudi la Mungu haliwezi kuangushwa, lenye rehema. Anaposema tawanyikeni, wao wakasema hatutawanyiki. Babeli, uchafuzi ukatokea. Mwanzo sura ya 11 anatupatia mtangulizi mfupi, kisha sura ya 12 kwa wazi sana ya wito wa Mungu katika maisha ya Ibrahimu, ambapo kuanzia hapo Mungu anatembea na wazo hilo akifunua ajenda kubwa aliyoinena kwa Adamu pale katika bustani ya Edeni. Ndiposa Isaka, Israeli, na sasa ametembea nayo akiwa na Musa, na sasa anatembea nayo akiwa na Yoshua. Kwa hivyo mwanzo wa kila kitu, Kutoka ni ukombozi, redemption. Unaiona Mungu anapookoa. Kitabu cha Mambo ya Walawi ni utakatifu, holiness. Pale ndipo unaona sayansi ya utakaso ili tufanane na yeye, na kiko katikati ya vile kitabu cha Torati, cha Torah.
Katikati, kwa maana holiness ndiyo center, ndio kiini, ndio inayofanya tumrejee Mungu, tufanane naye, tuishi na yeye. Lakini kitabu kile cha Hesabu ni mitihani, mitihani ambayo Mungu alitoa kwa taifa hili kuwasaidia kuelewa wana udhaifu gani ili afanye utakaso. Test. Lakini cha kusikitisha, anapotoa mtihani wanalalamika, wananungunika, wanatamani kurudi. Alikuwa ana withdraw mambo kadhaa ya mahitaji ya msingi, anaondoa maji, anaondolea chakula, anafanya hiki ili wajue hawako sawa moyoni, kuna vitu vimefichika. Mungu anapowaweka kwenye mazingira yanayoonekana kutatiza ni ili mwanadamu agundue udhaifu na dhambi alionayo. Wakati mwingine bila hivyo hatuwezi kuelewa. Lakini Kumbukumbu la Torati linahusu maelekezo. Hii imejawa na maelekezo ya mwisho, namna ambavyo Mungu anatazamia taifa hili. Lakini linamalizikia Musa akitoa charge kwa Yoshua mbele za mkutano wote, mbele za Eleazari kuhani mkuu, na baada ya kuwabariki kwa mikono yake, yani kwa kuweka jina la Mungu juu yao, akakwea ili afe. Shujaa wa Mungu kabla hajafa anaiona nchi ya ahadi, anamuona yeye mwenye ahadi, aliona kuja kwake, kifo chake, kufuka kwake, kupaa kwake, kaona kazi ya mitume, kaona dhama za giza, kaona wana matengenezo, kaona wakati huu wa mwisho. Alikuona na wewe na mimi katika harakati ya maandalizi, Yesu yuaja mara ya pili, na akamwona Yesu akishuka na mawingu, yeye ambaye alikuwa naye jangwani kuja kuwachukua waaminifu wake. Na kama shujaa aliyechoka aliridhika, akaegemea kwenye mwamba na pumzi yake ikatoka. Ndiposa Yoshua. Kitabu cha Yoshua kinahusu imani inayoshinda, the faith in conquest, katika kushinda. Kitabu kizima kinahusu hicho. Na fungu la kwanza, la pili, la tatu. Hapa ni Mungu anazungumza na Yoshua sasa, anamweleza. Tuliangalia muda wote huo anazungumza naye wakati Musa amekufa. Ndipo Mungu anazungumza naye tena, anamwambia mtumishi wangu amekufa, ni zamu yako, inuka. Baada ya siku 30 za maombolezo kwa kifo cha Musa, inuka. Tuliona lugha hiyo inamaanisha nini? Maana ni wewe utakayewarithisha nchi niliyowapia baba zao. Akazungumza naye, akamweleza tena mipaka, akaeleza mipaka ya nchi ile. Baada ya kueleza hivyo, ukweli ni huu katika ule mstari wa 5, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe, hapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama dhidi yako. Hakuna. Nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe. Maana yake ni nini? Tukumbuke ya kwamba Mungu hajui kushindwa. Haleluya. We must remember. It's not just I have to remember. We must, ni lazima nikumbuke. Our Lord never fails. Hiyo ndio mstari wa 5. Baada ya kumweleza hivyo, ujue Yoshua, mimi sijui kushindwa. Kisha akaingia mstari wa 6 na wa 7 na wa 8, anapomwambia this book, kitabu hiki cha Torati kisiondoke, usigeuke kulia wala kushoto, usichepuke. Kitafakari mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa na kusitawi. Anachosema nini? The book, the word of God, neno la Mungu, it's the key to prosperity. Ndani kama mafanikio ya mwanadamu ni neno, neno pekee. Tuliona hilo neno ndio linatufanya upya. Yesu akiomba ile Yohana 17 mstari wa 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kisha tukasoma Petro ya kwanza Sura ya kwanza mstari wa 23, tunafanywa upya kwa neno, tunazaliwa kwa neno. Kisha tukaona anayelishika hilo neno ni nani. Tukasoma Tito 3 mstari wa 5. Biblia inaeleza na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Paulo anaandikia Waefeso sura ya 6 na kupokea upanga wa Roho, neno ambalo ni upanga na unashikwa na Roho Mtakatifu. Neno ndilo linalotuzaa, linabadilisha thinking yangu. Yaani unajua kufikiri kwangu ni neno. The word of God is the key to success, to prosperity. Hicho ndicho anachomwambia mstari huo wote wa 6, wa 7, wa 8. You let it down, you cease to live. You hold it, you continue living. Ndicho anachomweleza. Ukiliacha unakufa, ukilishikilia unaendelea kuwa hai. The word of God. Na ndio maana aliwapatia Waisraeli kwa mfano ya mana. Wao katika ile kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 5 wakasema tumechoka, tumekinaiwa na chakula hiki. Tena wanakiita chakula dhaifu, the weak diet. Eti Mungu anawapatia chakula kutoka, Mungu anawapatia chakula, halafu wao wanasema this is not the balanced diet, ni fake diet, tumekinaiwa. Mtunzi wa Zaburi anasema ho, ni kitu gani hicho? Ninaye mhubiri mwenzangu ambaye anasoma mafungu, jina la Bwana litukuzwe. Na oola, sio oola, olo, ana o tatu ambazo zinakuwa interfered na error. Tuko naye. Soma hapo usikie Biblia inachosema ile mikate ni nini wakati wao. Hebu soma tu hiyo Hesabu 21 mstari wa 5. Ninafanya mtasari wa haraka haraka katika stage tatu tunapomalizia na hii. Hebu soma Hesabu sura ile ya 21 na mstari ule wa 5. Ona waliponungunika kitabu Mungu anatoa mitihani, wao wanaanguka.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Wakamnung'unikia Mungu na Musa.
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Eti hakuna chakula. Tumechoka na chakula hiki dhaifu. Akili za wafuga minyoo. Mungu anawapa special diet, halafu anasema tumekinaiwa na chakula hiki dhaifu. Ngoja uone Biblia inachokisema, ile mana ilikuwa ni nini? Go the book of Psalms. Zaburi 78, hebu soma mstari wa 23 na 24. Huh? The word of God is the key to prosperity. Whenever we despise it, we experience a total defeat. Angalia hapo, soma hapo usikie vile ambavyo mtunzi wa Zaburi akivuviwa na Bwana anaandikaje hapo.
Zaburi 73 23,
78.
Zaburi 78 23 na 24. Lakini aliamuru mawingu juu,
Aliamuru mawingu juu.
akaifungua milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale,
Hakunyesha mvua, alinyesha mana ili wale.
akawapa nafaka ya mbinguni.
He gave them corns of heaven. Yani nataka nimsikize vizuri, yani ile sio nafaka ya Misri, not of this world. Corns from heaven, nafaka ya mbinguni. And then you despise. Yani we are so used to this world. Tumekuwa wazoefu sana kwa ulimwengu mpaka mambo matakatifu yamekinaishwa. Ndio maana we can watch a movie for hours, but we cannot stand ourselves and be there to study the word of God. Yani mtu ukimwambia tuseme neno limekinaiwa, halina ladha. Kwa nini? Weka movie, watatoa macho kama mjusi amebanwa kwenye mlango. Watu wana appetite ya michezo ya mipira, lakini hawana appetite, hawachangamki kwa mambo ya kiroho. This book is the key to prosperity. Turn not, usigeuke.
Mungu anasema aliwapa mkate kutoka mbinguni, nafaka kutoka mbinguni, corns from heaven. Halafu anasemaje tena msomaji? Mwanadamu akala
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa.
food of angels. In fact, ile Hebrew word inasema angels gave them food. He served them with food. Yani walikula chakula cha malaika. Ndio maana unaona hapo amesomea cha mashujaa, kwa sababu lile neno linamaanisha mashujaa. Mashujaa akimaanisha strong people, people with courage. Walikula chakula ambacho kilikuwa kinajenga brain yao, kinaunganisha uelewa wao na Mungu, sio hicho kilikuwa nafikiria. Mungu akawapa corns from heaven, food of angel. Sio kwa malaika wanakula, maana yake from the hands of the angel, kutoka mikononi mwa malaika. Alafu anasema roho zetu zimekinaiwa chakula hiki dhaifu. My friends, the death in our churches today, vifo katika kanisa letu leo, is because we have thrown away this manna. Tumeshatupa hii mkate, hii mana nje. Ndio maana kufa, tuna masengenyo na ni watu wagumu wenye shingo ngumu, because there is no heavenly corn. This food, Joshua, never turn away from it. It's the key to prosperity. Na hapo alizungumza akagusa lile fungu la 8 ambayo ameingia kwenye chaji. Na baada ya kusema hivyo ndipo akaingia mstari wa 9, Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 9. Hii ni sehemu ya tatu ambayo tunapaswa kuelewa. Sasa hapa ndipo fungu letu limetoka, na haya mafungu mawili yanayomalizia kauli ya Mungu kwa Yoshua, wa 8 na wa 9, yako kwenye ile inaitwa charge. Charge. Na tuliona wale tuliokuwa nao wakati tunazungumzia charge jana, na leo tuna sehemu ya pili, kwa sababu somo letu linasema the spiritual stamina. Yaani stamina ya kiroho iko kwenye hilo fungu la 9. Na kwa kweli alipomaliza tu hivyo, Yoshua akaingia kazini, kaita maakida up, nendo waambie Waisraeli prepare for 3 days. Katuma na wapeleleze nchi ya Yeriko, kisha akawachukua akawapeleka karibu na mto ule wa Yordani. Alafu akasema sanctify, jitakaseni. Tomorrow, kesho Mungu atafanya mambo ambayo hujawahi ona, yanahitaji utakaso. Tuliangalia ni maana ya kutakaswa, tuliona maana yake is to be owned by God, kuwa mali yake. Nini maana ya kutakaswa? Tuliona ya kwamba ni kutenda mapenzi yake, to be owned so that we do his will. Na nini maana ya kutakaswa? To be ready to be offered as a burnt offerings. Offerings, kuwa tayari kutolewa kafara ikiwa ni mapenzi ya Mungu. Msisahau wakati tunaangalia what is faith, tumwangalia Mungu na kusalimisha nafsi. That's the true position of a genuine son of God. Hiyo ndio position, tayari kuelekea kule majukumu yanakokutaka, as a bullock, kama ng'ombe anayelima, and to be ready when God chooses to offer us. Mungu anapochagua kututoa kama kafara. That is faith. Na hao ndio wenzetu tulioona siku ile. Na hivyo soma Yoshua 1 mstari wa 9, charge ambayo Mungu anaitoa, anamalizia anasema, je,
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa?
Si ni mimi niliyekuamuru? I commanded you. Mimi ndiye niliyekuamuru Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Usiogope wala usifadhaike.
Be strong and courageous. Tuliangalia hiyo jana tulipokuwa tunasoma kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, anaposema finally, hatimaye, be strong and courageous in the Lord. Sio hisia. Tuliona to be strong, kuwa ni shujaa, maana yake ni kusimama, maana yake ni kubendi kwenye magoti. Tuliona maneno hayo ya Kiebrania na Kiyunani yanayoelezea kuwa strong, to stand firm, to stand still, ambayo inamaanisha ya kwamba jiweke pale bila kutikiswa, ujiunganishe hapo, Niunganishe hapo, nishikilie hapo. Na hiyo ndio lugha aliyotumia alipokuwa anawaambia wanafunzi wake, kaeni ndani yangu, kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 6, mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Stay and continue staying, abide and continue abiding. Yaani ukikaa usitoke, dumu kukaa hapo, na ni bado ni command. Kwa hiyo anawaambia kwamba be strong, maana yake hakikisha umestand firm, weka mizizi kwangu. Ukiweka mizizi kwangu ndipo utasogea. Si ni mimi niliyekuwa kuamuru, mimi ndiye nimesema. Maana yake nishikilie mimi, si mimi nimekwambia nitakuvusha, nitawarithisha na ninatangulia mbele, si ni mimi. Maana yake nitegemee, maana yake niamini, nishikilie mimi. Kisha to stand still, maana yake on your knees, nenda kwenye magoti, wait. There are times when you don't know where to go, nyakati ambazo haujui ninaenda wapi, ni nini nifanye. Such times demand, nyakati hizo zinahitaji on your knee, maana yake wait upon the Lord, subiri wako unaona anakufika. God works in on in and on. Ipo. Hallelujah. Stand still. Simama tu imara. Subiria. Simtangulie Mungu. Unaona kuna moto. Just wait. Mngojee Bwana. Miaka inasonga, watu wanakuhumimbia hujaolewa. Just wait. Continue clinging on it. Unafanya kazi kwa biashara yako kwa uaminifu na uone kama inasogea. Don't rush. Wait upon the Lord. Continue holding him. Si ni mimi niliyekusema. That is the charge. Na ile charge inamaanisha nini? It's a command. You have nothing to do. No any option. Hakuna njia mbadala, Yoshua. The only way to success, this is the key, the word of God. And I have commanded you. Nimekuamuru. Stay intact. Wait. Usitembee kabla sijasema. Sehemu ya pili inasema nini sasa? Ngoja usikie. Soma tena hilo fungu msomaji, maana tunaenda the spiritual stamina. Sehemu ya pili ya hilo somo.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Stamina ya kiroho. Pamoja nawe kila uendako. Usiogope. Katika Biblia uliyoishika, neno usiogope limetokea likiandikwa mara 365. Mwaka tulio nao una siku 366. Nini maana yake? At least you have that way for each new day. Haleluya. Yaani ukiamka ni kama anakuambia kila siku Mungu amesema usiogope. Kila siku. Kwa nini hii kitu ni jambo kubwa hivi? Sasa sikiliza wapendwa. Wakavuka Yordani, maji yamesimama. Wakaingia nchi ile ya Kanani. Kituo chao cha kwanza ni Gilgali. Na waliita lile neno kwa sababu ya tohara walioimaliza, wakasema mwana amevingirisha aibu. Kwa hiyo sasa ikawa taifa linalotembea kwenye maelekezo. Yoshua akatoka kwenda kutafakari ile sura ya 5 akiwa na nia ya kuanza na Yeriko, kwa sababu Yeriko ndio ilikuwa ni mojawapo ya ngome kubwa katika mataifa aliyokuwa anakaa pale. Yoshua hakuanza na vitu vidogo vidogo, alitaka aanze kuchallenge lile taifa, ngome kubwa. Hiyo ndio spirit ya Yoshua na ndio spirit ya Caleb. Ndio maana Caleb umeweka maisha yake, anasema nipe mlima huu, kwa sababu wana wa Anak ndio wanakaa Hebron. Kwa hiyo anapomwambia Yoshua, bado nguvu zangu zingaliko, sio nguvu za wali. Huyu Mungu tuliyemwamini tukiwa na wewe wakati tunatumwa kupeleleza ile nchi, wakati Musa anatupeleka, bado yuko hai, nina nguvu zake huyo. Dunamisi anaishi ndani yangu. Mimi Yoshua nipatie huu mlima nikapigane vita. Katika umri aliokuwa nao Caleb, Yoshua naye ni hivyo hivyo. Yaani yeye hataki kuanzia na vitu vidogo, anataka a challenge hivyo vinavyoonekana vilivyotisha wale wapelelezi wenzake 10. Ndiko alikotoka, akatoka akatafakari. Ndipo akaja amiri jeshi wa Bwana, amefuta upanga alani, akamwambia nimekuja nikupe maelekezo, tunaendaje sasa? Kitabu cha Yoshua kimerekodi vita, na vile vita sio vya kimwili, ni spiritual battle. Naomba unisikilize vizuri, usije ukafikiri ni vita ya kimwili. Yesu hawezi kuja apigane vita ya kimwili. Ukiona ni kama watu wanakufa hapo, lakini ni ya kiroho, kwa sababu Paulo ameiweka wazi, mashindano yetu sisi sio juu ya damu na nyama. Kwa hiyo wakati anafyeka wale mataifa, it was not a physical war, it was spiritual. Ngoja uangalie vizuri, hiyo spiritual ina demand kitu gani mpaka ile mataifa wanafyekwa, wanafyekwa, wanafyekwa. Na sasa amekuja akampa maelekezo ile sura ya 6, akamwambia tutaenda namna hii, weka maskari wenye silaha mbele, nyuma yao weka makuhani 7 wenye tarumbeta za pembe za kondoo waume, hao watakuwa wanafuata maskari, halafu nyuma yao waliobeba sanduku la agano, na halafu baada ya sanduku la agano mkutano wa Israeli watafata. Zunguka siku ya kwanza, rudini kambini. Zunguka siku ya pili, rudini kambini. Zunguka siku ya tatu, rudini kambini. Zunguka mpaka siku ya 6, ya 7 nendeni mara 7. Na katika kuzunguka kwenu kaeni kimya kabisa, mtu yeyote asizungumze. Wakati huo wamejifungia milango wote na hofu, kama alivyosema Rahabu, yani hapakusalia roho yoyote ndani ya watu hawa tuliposikia mnakuja, yani wamejifungia wote. Ndio maana aliwaambia Yoshua, jamani msiogope, anaambia Waisraeli, hao ni chakula chetu. Sasa angalia wamejifungia. Wameshajifungia hao, wako kwenye kabati. Na kwa sababu hiyo aliwaambia msipige kelele, kimya kimya. Lakini maelekezo ya tatu, moja ilikuwa namna gani wanajipanga kuzunguka, na mbili wasipige kelele yoyote mpaka ile ya saba, ya siku ya saba ndio watasikia tarumbeta. Kwanza zinaanza tarumbeta za makuhani. Wakishapuliza zile tarumbeta sasa ndipo mkusanyiko wote wa Israeli wanapiga kelele. Halafu ndipo sasa wataona ukuta utadondoka, utayeyuka hapo chini. Ha? Lakini maelekezo ya tatu yalikuwa ni haya: Yeriko, hakuna mtu yeyote atafaidika na chochote Yeriko. Wanadamu uwa, wanyama uwa, wote ndani ya Yeriko, kasoro tu Rahabu na wote watakuwa ndani ya nyumba yake. Hao wamejiunga na ninyi, hao waacheni, wengine wote uwa, wanyama uwa. Lakini fedha, dhahabu na hivyo vyote ambavyo vya madini vichukueni, viwekeni kwenye sanduku la hazina la Bwana. Hayo ndio maelekezo. Yoshua akaita wanajeshi, mguu upande mguu sawa, tulia. Amiri jeshi ameniambia yafuatayo, akawaeleza, wakasaruti. Akaita mkutano wote, akawasamon, tutapambana namna hii. Watu wote wakasema ndio, tutatii. Siku ikaanza, ya kwanza kimya, ya pili kimya, ya tatu kimya, mpaka ile ya saba mara saba wakapiga kelele, ukaanguka Yeriko. Haleluya! Lakini soma sura ya 7 mstari wa kwanza. Lakini the spiritual stamina, sehemu ya pili.
Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi.
Walifanya dhambi
katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda, alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Akani ya Yuda, Sio vyote, ni baadhi tu ya vitu vilivyowekwa wakfu. God's spoils. Yani ile nyara ya Mungu. Ndiye anayesema, akamkamata, anamwambia Mungu, you cannot take all this, huwezi ukachukua hivi vyote. Akashika sehemu ya nyara ya Mungu.
Commander in chief. Oh. Laiti ungelijua Akani. Laiti ungelijua.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Hasira ya Bwana ikawaka. Anapozungumza ikawaka, ikawaka. Ngoja uone ilipowaka, ona alichofanya. Ona alichofanya. Yoshua akaweka strategy ya kupambana na mji wa Ai. Mji wa Ai haukuwa kama Yeriko, lakini ilikuwa ndio the second city ama mji wa kushughulika nao. Kwa hiyo akaweka majeshi na alipeleka askari tena wachache tu, na kwa kiburi cha wapelelezi siku hiyo wakasema wale watu ni wachache, usipeleke watu wengi huko. Wakapunguza idadi. Self confident. Na hii ndicho ninaona kwa mara ya kwanza Yoshua akalilizi lile jeshi bila kumuuliza Bwana. Na Mungu alimwambia Musa, mwambie atafanya kila kitu kwa neno ambalo Bwana atalisema kwake ama kwa kuhani mkuu. That time Yoshua hakusubiria Mungu anachokisema. Hakujua Yeriko imewachafua, hana habari. Kwa hiyo akaruhusu askari wakaenda vitani. Biblia inasema walipigwa moja, mbili, wakakimbia, tatu, wakawapa visogo adui zao. Yani walirudi nyuma bila utaratibu. Na hakuna jambo baya unapoona kikosi cha jeshi kila mtu anakimbia bila utaratibu. Maana yake waliyeuka akili, walichanganyikiwa mpaka kuwapa adui visogo. Watu wanajeshi hawafanyi hivyo vitani. Wakizidiwa katika oda wanapiga huku wanarudi nyuma, hawatoi kisogo. Lakini jeshi hili walifanya hivyo. Lakini sio hivyo tu, waliambulia maiti ya Waisraeli, askari wa Israeli wanakufa katika nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi. Kama kuna kitu kiliumiza moyo wa Yoshua ni hicho. Sikiliza Yoshua alivyosema mstari wa 5 mpaka mstari wa 13. Yoshua asema, anasemaje msomaji?
Watu wa Hai wakawapiga watu kama 36.
Maiti 36.
Wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu. Wakawapiga huko kwenye materemko.
Ndio.
Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji.
Kama maji.
Yoshua akararua mavazi yake.
Yoshua akachana mavazi yake.
Akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni.
Haleluya. Akakumbuka mambo yakiharibika naenda kwa Bwana. Yaani toka asubuhi yeye na wazee wa Israeli mbele za sanduku la Bwana wamepomoka kifudifudi. Unajua siku hizi sisi mambo yakiharibika tutayaweka vizuri. Ngoja tunajipanga. Viongozi wa siku hizi mambo yakituharibikia, nadhani ni mambo kadhaa kidogo tu tutayarekebisha. Huu ujuaji na usomi wetu na uzoefu ndio unaotutoa maisha yetu. Yoshua hakubageni ya kwamba askari 36 mbona ni kidogo tu. Angewaambia wanafunzi askari wake, tulikosea mbinu za kuataki, sasa hebu tuweke vizuri namna ya kufanya. No, haiwezekani. Mungu aliyemwambia ya kwamba you must remember I know nothing concerning failure. Sijui chochote kuhusu failure. Leo Israeli wamekufa askari 36 kwenye nchi walioahidiwa baba yao. Inakuwaje? Why should we die in our own land? Inakuwaje hapa? Lakini jambo la pili, hivi sanduku la Bwana lipo, uliahidi utakuwa pamoja nami. Kwa nini imekuwa hivyo? Yoshua alijua there is no God in his leadership. And so is bankrupt. Amefilisika when God's not in. Yoshua alijua something is missing. Kuna kitu kimekosekana na huyo ni Mungu. Haleluya. Usiseme hamuna, tutaweka mahesabu vizuri, maana mimi nimesomea mahesabu. Usije ukasema tutaweka vizuri kwa sababu nimesoma theolojia. Usione haya mambo hayakwenda vizuri. No. Ukiona kushindwa kwa sababu ile haikuwa vita ya kimwili, ilikuwa ni spiritual battle, vita ya kiroho. Yoshua alirealize, akajua, akatambua kuna kitu. Na alienda yeye na wazee wa Israeli toka asubuhi mpaka jioni, Hawajala, wameanguka kifudifudi. Na usisahau ile posture aliyokuwa nayo. Mbingu zimekaa kimya toka asubuhi, kimya kabisa. Mchana hazijasema chochote, kimya. Saa 8 haijasema chochote, mpaka waliposhuka kabisa. Kiburi chao cha kutuma jeshi bila kuzungumza naye kimewaletea gharama. Wangeokoa hawa askari 36, maana tatizo lingefahamika mapema. Tusisubiri mpaka mambo yaharibike ndipo tuende kwa Yesu. We have to go following him siku zote, popote na Yesu. Kama hayuko hapo, never step in. Maana Yesu asipokuwepo hapa ni fai. Popote na Yesu naweza kwenda. Usiende kwenye ndoa kama Yesu hayuko. Usiende kwenye ajira kama Yesu hayupo. Usiende popote kama Yesu hayupo. Utatobolewa macho. Ile ya vijana anayosema PCM hii, you preach, you convert and you marry. Muulize Sulemani. Never try to think you are so the wiser than God. Hakuna mwanadamu ana hekima kuliko Mungu. Wakati Mungu ametupatia hekima yake, unashangaa kwenye baraza, unashangaa kwenye mkutano wa kanisa. Tutumie hekima. Hekima yake ameshaisema. Yoshua akalia mbele za Bwana, amerarua mavazi na wale wazee. Endelea kusoma msomaji.
Mstari wa 7. Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani?
Kasema, Why?
Ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza?
Hivi lengo lako la kuambia tuvuke ni lini? Tufie katika mikono ya Waamori? Bwana.
Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani.
Mimi ungeniambia hii tungeendelea kukaa tu Yordani, tungekaa huko huko. Why?
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao?
I'm speechless. Sina cha kusema. Kama jeshi limewapa adui kisogo, where is that courage? Where is that strongness? Sina cha kusema. Sina. Bwana, sina cha kusema mbele yako, ninaona aibu. Nimeona haya. My leadership is bankrupt. Sina kitu chochote, nimefilisika. Ikiwa kanisa la Golani, kanisa la chuo kikuu, kanisa la hapa Makongo Juu, kanisa yoyote kama wawezi kufesi vita ya Bwana, I'm speechless. Niseme nini mimi? Yoshua yuko ameanguka kifudifudi na wazee wa Israeli. Hebu pata ile picha. Na unajua mto bado umefurika na ukutengeneza barabara wewe uvuke. No gear for rivers. So you are now caught up. Umeshikiliwa hapo. Sikiliza Yoshua anaendelea kusemaje anapolia.
Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii Watasikia habari hii.
watafanyaje?
Nao watatuzingira.
Watatuzingira.
Na kulifuta jina letu katika nchi.
Jina letu linaenda kufutwa. Linaenda kufutwa.
Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu?
Jina letu limeenda kufutwa. Sasa ambacho ninakuomba Bwana, fanya tu kwa ajili ya jina lako. Haleluya. Mnakumbuka jina lake? Anachosema Yoshua ni hivi, kwetu kuna haya ya uso, nimeona aibu. Hatuna tena ile sifa ya jina, hatuna. Yani Mungu wetu kwetu hautafanya chochote kwa sababu tumepoteza, hatuna lolote la maana. Ninachokuja kwako ni hivi, dhihirisha tu jina lako. Kwa ajili ya jina lako pekee. Utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Ndio maana unasikia ile vita haikuwa kwa ajili ya kitu chochote, it was for God's name. Ilikuwa ni kwa ajili ya jina lake. Ndio maana alimwambia fanya hivi, ni kwa ajili ya jina lako. Oh Baba, uwalinde dhidi ya yule mwovu kwa jina lako. Yoshua anasema tunahitaji jina lako, tumelikosa tayari. Ona kinachoendelea, bila jina lako tutafutika. Kwa nini? Kwa sababu yule mwovu ametumaliza. Fanya kitu kwa ajili ya jina lako. Alafu akasemaje?
Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka,
Akamwambia Yoshua, jioni hiyo sasa, akamwambia sasa inuka.
Mbona umeanguka kifudifudi hivi?
Kwa mara ya pili, rise up Joshua, on your feet. Stand up, stand still and stand up. Simama, inuka Yoshua. Anampatia tena kile alichozungumza pale kwenye sura ya kwanza. Halafu akamwelezaje?
Israeli wamefanya dhambi.
Wamefanya dhambi.
Naam.
Naam.
Wamelivunja agano langu nililowaagiza.
Lile agano langu wamevunja.
Naam.
Ndio.
Wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Wamelivunjaje?
Tena Wameiba.
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja kidogo. Wamevunja agano. Kama mnakumbuka nilizungumza kitabu cha agano, the covenant of that blood. Wamebetray the covenant. Wamesaliti hilo agano la damu, na kwa sababu lile agano la damu lina demand life. You miss it, you die. Wamevunja. Yoshua anatega masikio. Oh, so the problem is with us. Hey, tatizo liko na ninyi, sio mimi. Usisahau mimi sina neno linaloitwa kushindwa. Mkiona mmeshindwa, tatizo liko kwenu. Lipi? Wamevunja the blood covenant. Ile agano ambalo nilizungumza nanyi, wamevunja. Moja, wamelivunjaje? Wametwaa baadhi ya nini?
Vitu vilivyowekwa wakfu.
Wamegusa. Kwa kugusa hizo nyara wamevunja agano. Ili amsaidie kuelewa, sikuwapa mimi. Na kwa sababu hiyo wamefanyaje? Malizia.
Tena wameiba.
Wameiba.
Tena wameficha na
Joshua, wamevunja agano. Walisema wao ni Wakristo, wamekufa wakazikwa na kufuka pamoja naye. Wamevunja. Wamevunjaje? Wamechukua baadhi, sio vyote, ni baadhi tu ya nini? Ya nyara zangu, ya mateka yangu. Wamechukua vilivyoweka wakfu, nilivyovitenga viwe vyangu, wamechukua wakaiba. Halafu sio hivyo tu, wamevificha, viko benki, vimejengea nyumba, vimepeleka watoto shule. Oh, wamevitumia. Rise up Joshua, nilikuja na upanga and I'm coming with the sword. Na hiki ndicho ambacho nahitaji mchana wa leo uweze kuelewa. The problem we have today in the church, the death that we are experiencing is because we have touched untouchable. We cannot stand against the enemies. We cannot stand. Na Mungu anamwambia hivi, anasemaje? Anasemaje?
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
Ndio maana hawawezi kumkabili shetani. Wameishiwa tu kuombaomba, njoeni mtuombee. Wanapiga simu kuna kule, mtuombee jamani. That's why they cannot face the enemy. It's because they are touching the spoils. Wanagusa vitakatifu. Not all, just part of them. Na Yesu anasema wamevunja agano. Ndio maana hawawezi kumkabili adui. Kwa nini hao watu hawawezi kununua lesoni? Kwa nini hawawezi? Hawawezi kununua lesoni. Walishagusa vitakatifu. They cannot. Shilingi 4,000 kwa miezi mitatu hawawezi, lakini watazitumia kwa vocha kama 80,000 kwa mwezi. They cannot. Why? Wana touch untouchable. They cannot. Hawawezi. Wametouch vitakatifu vyangu, wametouch ile misingi ya ndoa, wanazini kama mbuzi kwenye banda. They cannot. Ni vijana wajaoa lakini wanalala na wanawake asubuhi na jioni. They cannot.
Kwa nini wanapiga miziki ya madundo? Hawawezi Yoshua. Wanatempa na vitu vitakatifu. They cannot stand. They cannot. Hawawezi kwa sababu wanacheza na vitakatifu. Wanacheza navyo. Yoshua, hawa watu hawataweza kusimama. Hawataweza. Unajua mimi wanasikia watu wanasema Mungu ni mwenye rehema, anawasamea watu wako. Hey, rise up Joshua. Hawawezi kusimama mbele ya adui. You touch them, you cannot stand. Ndio maana unaona watu hapa sio waaminifu wa zaka na sadaka, kwenye machangizo wanaonekana kama milingoti. Anatoa milioni 80, anafikiri Mungu anaongwa. Kwa nini hawawezi kuendea katika tithe ambayo ni offering pamoja systematic benevolence? Kwa nini hawatoi zaka na sadaka kwa mpango wa Mungu? Hawawezi. These people can never stand. Niko hapa and this is the message for me and for you. You will never stand when he comes. Ikiwa kwa sasa unakuja mbele zake, unaona unaimba kwenye kwaya, unahubiri kama mimi hapa, una nafasi na cheo, una sifa kwenye kanisa. I'm telling you the truth, if we continue, when he comes, you cannot stand. Nini shida gani hii? Ni shida gani hii inatupata? Spiritual bankruptcy, kufilisika kiroho tunapo touch the spoils of God. Ukigusa alivyovitakasa nyara zake, huwezi kusimama kwa adui. You lack backbone. Unakosa uti wa mgongo, huwezi kukaa wala huwezi kusimama, unakuwa kama duduwasha. You lack the backbone. Utakuwa ukikupeleka hivi humo, mwajiri wako akikutikisa humo, mume wako akikuchanganya humo, na maelezo ni haya, nikitafanyaje? You don't have spiritual stamina because you are playing with untouchable. Mungu alizungumza lugha ngumu, hawawezi kusimama. Hebu anzia hapo, hawawezi kusimama. Alafu kuna kitu anakizungumza. Nilipofika hapo nikasema ninashukuru tu kwamba hakukomea hapo. Ngoja uone alisemaje msomaji.
Wakawapa visogo adui zao,
Ndio maana wamekimbia waoga kabisa, wamewapa visogo adui,
kwa sababu wamelaaniwa.
Wamelaaniwa.
Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena.
Kweli, ngoja kidogo. Yaani Mungu anamwambia Yoshua ukweli kabisa, kama hii ndio trend, sitakuwa pamoja nanyi tena. Na unajua anaposema hivi maana yake ni nini? Wameangamia. Akaongezea tu neno lenye matumaini, msipofanyaje?
Msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Nitakuwa nanyi tu mtakapoharibu hicho kilichowekwa wakfu. Hakuna toba na msamaha bila kuharibu. Hakuna. Hakuna mtu anasema nimekuja kwa Yesu wakati amekuwa ana mume wa mtu, ana mke wa mtu, eti anaungama na kutubu. I cannot be with you. Go and destroy, destroy. Unajua mimi najiuliza kwa nini Mungu anamwambia mwanamke Msamaria, kalete mume. Yule mama anasema sina. Yesu anasema ni kweli umekuwa na wanaume wangapi? Mbona nyinyi hamsemi? Kwani mmebatizwa jana? Si mna miaka hapa. Mmekuwa na wanaume wangapi? Anamwambia watano. Na huyu uliye nayo ni wa nani? Sio wako. Huwezi kuja kwenye ubatizo na toba na una mume wa mtu, alafu nasema Mungu nisamehe. Rudisha suruali ya watu. Calculate tithe and offering. Na nawaambieni mapema kabisa, if you can remember, do mathematical calculations. Mwambie Mungu nisamehe, lakini hizi ninakumbuka, ninarudisha zaka na sadaka. They can never stand. Alafu nasema tu nimeshaungama na kutubu, huku una salary slip unazo, unajua ulivyokuwa utoi zaka na sadaka, alafu nasema tu Mungu nisamehe, mimi ni mtoto wako. Yupi?
Huyo yupi? I can never abide with you unless destroy the sacred things. Bring it. Bring it. This is the church. Na Mungu aliposema siku ile be strong and courageous, alikuwa anazungumza kitu gani? Naomba usikize vizuri, this is a spiritual battle. Na anapomwambia hivyo, fanya, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua. Ukiona hutachukua, sitakuwa pamoja nanyi tena. Ukichukua hatua hiyo, uwe na hakika na uwepo wangu. Kisha akampa maelekezo, kusanya Israeli wote, piga kura kabila kwa kabila. Kabila itakayotwaliwa, kama ni ya Yuda, kama ni ya Rubeni, kama ni ya nani, pigia kura kabila hiyo, jamaa kwa jamaa. Jamaa itakayotwaliwa, piga kura kwa jamaa hiyo, nyumba kwa nyumba. Nyumba itakayojaliwa itatwaliwa, piga kura mtu kwa mtu. Yoshua alipotoka akawaambia wazee wa Israeli, inuka, kuna ufumbuzi, tatizo liko kwetu, tunaenda kudili nalo. Kaita mkutano akawaambia, sikia Israeli, dhambi iko ndani yetu. Akani was there, ana alikuwa anasikia, lakini katika ule wingi wa watu akaona Mungu hata muona. Yaani kuna wakati kukiwa ndani ya kanisa unaona kama Mungu hawezi kukufahamu, maana mtuko wengi. Kwa hiyo wakapiga kura. Kwanza alitangaza akawapa option ya kwanza kabisa, yeyote kuna shida, hawa watu waliokufa hapa maiti 36 ni kwa sababu ya dhambi yetu, na Mungu ameniambia dhambi iko ndani yetu. Sasa tunaenda kwenye kupiga kura. Akani kimya. Na yeye naye akaja mbele, kura ikapigwa, kabila ya kwao ya Yuda ikatwaliwa. Wengine wote kaeni kando, wote kabila ya Yuda assemble here. Sasa simameni kwa kila jamaa, jamaa, jamaa. Akani yumo, yumo tu, jamaa anayotokea yeye ikatwaliwa. Hawa wote wakarudi kule kwenye jamaa hii. Jamaa hasemi jamani, komea tu hapo, mimi ndiye muhusika. Yeye yuko kimya tu. Jamaa ikaanza kupigwa nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, ya kwake ikawa hooked up. Yoshua sasa akamwambia, mwanangu, uwe na moyo, uwe na mpe Mungu utukufu. Oh, ya. Yoshua akasema, hebu sema ukweli Akani, kuna nini? Akani akaanza kusema, ni kweli, nilipokuwa nimeingia kule niliona joo zuri la Babeli, nikaona na fedha, nikaona na dhahabu, nikavitwaa, nimevificha katika hema yangu. Yoshua akatoa oda, nendeni mkavichukue. Vikaletwa pale. Kisha akasema, Akani, kwa nini umetaibisha Israeli? Umeletea Israeli aibu. Bwana atakuaibisha leo. Bring everything. Leta mke wako, leta watoto, leta kuku, leta mbuzi, leta kila kitu, weka hapo. Waisraeli waliapa ile sura ya kwanza, yeyote atakayeshindwa kusikia maagizo yake atakufa. He or she must die. Na hivyo wote kwa nia moja ndivyo walivyoweka mawe mpaka kikawa chungu. Bonde la Akori imesimama kama mnara. Clear, ondoa kinyesi hiki, na mke wake ni kinyesi, na watoto wake kinyesi, toa takataka. Why? Mke wake alijua, vijana wake walielewa, lakini wakala siri moja. Unajua, unapoangalia sin is contagious, inaambukiza kama ukoma. Kwa hiyo wakapatana wote, hakuna anayeuliza mume wake, mume wangu, hivi tunarudisha zaka na sadaka, tunatunzaje juu ya ndoa yetu na usafi wake? Hakuna anayezungumzia juu ya utakatifu wa Sabato. Kuangalia Sabato ni takatifu, tunaishije? Hawaweki mipango hiyo na watoto, wameamua kufanya Sabato wanavyoona, and God spoiled.
Watoto, tunaishije ndani ya nyumba ya Bwana ambayo ni takatifu? Hivi tunatofautisha nyumba yetu ya kuishi na nyumba ya Bwana? Hakuna anachosema. Akani alishiriki na mke wake na watoto wake, wakaona wamepata, yani business yao wale na ya Bwana. We must have a share. Sikiliza, tunapogusa cha Bwana kinatuambukiza, tunakuwa spoiled. Sikiliza vizuri, ukikigusa cha Bwana kinakufanya na wewe uwe nyara. Viliteketezwa vyote. Kwa nini? Akani alikuwa ni soja, trusted soldier, alikuwa mstari wa mbele wakati Yeriko inabomoka. These are the people ambao Mungu aliwa expose kwenye treasures, ile hazina ya Yeriko, kwa sababu ni maaskari ndio walikuwa mstari wa mbele wakati kuta inabomoka. Mungu aliwakutanisha na hizo hazina. Oh, Yoshua akaona, Akani akaona hapa kuna karo ya mtoto, hapa kuna chakula, hapa kuna hiki, katikati ya nyara ya Mungu na mahitaji ya familia yangu. As a soldier of the cross, he was not to touch. Kama askari wa msalaba alipaswa abaki na Yesu bila kuvigusa, lakini kama baba kuna mahitaji nyumbani, kuna karo, kuna watoto, huduma za afya, kuna kodi ya nyumba. He walked between, he lingered between this book and the family. Akachanganya mahitaji yake na ya Bwana. Mwisho akasema no, siwezi kuviacha. Akachukua sehemu, akaharibiwa. Kwa nini alifanya hivyo? Mambo mawili. Yoshua aliambiwa hivi, usiogope, fear not. Dhambi, ona inavyofanya kazi. Akani alikuwa na mahitaji ya familia yake, lakini huwezi ukapata mahitaji hayo kutoka kwenye vitu vya Bwana. Kwa nini bado alifanya? Aliogopa uchumi wa familia yake, akaogopa maisha yataendaje, nikitoa hiki maisha yatakwama. So he feared. Aliogopa nini? Na Mungu ameendelea kusema fear not. Yeye akaogopa. Fear inachofanya ni nini? Fear ina dethrone reason, inapindua akili. Wakati faith, yani unajua kitu cha pekee hapa, faith ina dethrone sin. Ni imani tu inayoangusha dhambi, wakati woga unaangusha akili. That's why fear is so dangerous. Number two, fear ina magnify the challenge. Ile challenge ya uhitaji wa nyumbani, yani ile hofu inaikuza, ina zoom out ile challenge. Usipofanya hivyo utafukuzwa kazi, ukifanya hivi utakula nini, ukifanya hivi kodi ya nyumba. Fear magnifies the challenge. Faith magnifies the challenger. Hallelujah. Ukileta challenge yenyewe imani inamkusa yule mzee anayesema no one will come and challenge me. Hiyo ndio wale vijana watatu walipoona challenge, ile challenge ya tanuru, challenge ya Nebukadreza, challenge ya nini, wale wakasema Nebukadreza, hatuna neno. We stand here to allow mighty challenger to challenge your hand and the burning furnace. Hallelujah. Kwa hiyo unashangaa watu wanajilizaliza, ningelifanyaje? Nilifanya hivi. Faith ina magnify, inakuza yule mkono ulio hodari. Bila, lakini ogopa, ukiogopa changamoto ndio inakuwa kubwa, alafu unapata watu wanaokuzunguka. Ni kweli hali hii ilikuwa ni ngumu jamani, mnafikiri angelifanyaje? That's fear destroys your own prosperity. Fear. Lakini jambo la pili anaeleza hivi, anasema wamefanya dhambi. Kitendo hicho ni nini hasa dhambi?
Watu wote tunaofanya hivyo tukijua, huwa tuna kauzi kembamba kanaitwa presumption. Yaani presumption yenyewe nayo inaanza namna hii. Mwanzo wa presumption na faith vinaanzia sehemu moja. Faith inashikilia ahadi za Mungu na kutii. Presumption yani madhanio, kufikiria Mungu ni mwenye rehema, anajali watu wake, ni mwenye upendo. Presumption yenyewe inashikilia ahadi ili akanyage neno, asitii. That's where they differ. Presumption inakumbatia ahadi ya Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo, Mungu ni mwenye fadhili. Hey, that's true. Lakini anapokumbatia hivyo, hakumbatii ili kutii. That's the difference. Lakini faith inakumbatia ahadi za Mungu. Ehe, ni mwenye upendo, ndio. Ni mwenye rehema, ndio. Faith inamaliziaje? Nitatii. Haleluya. That's the challenge. Kwa hiyo mara nyingi tunapotenda dhambi, tunatenda katika ile presumption, tunadhani Mungu anatembelea hapo. In fact, dhambi ya Adam was the same case. Na kwa sababu hiyo, hapo ndipo pinapishana. Reasoning yetu inabomolewa, inakuza dhambi badala ya kukuza changamoto, kukuza yule anayeweza. Na kwa sababu hiyo tuna lower down the standard. Na hivyo tunashusha viwango. Na karibu dunia hii inashusha viwango. Kama ufaulu wa masomo hauko chini, hauko kufika hapo juu, we lower down the standard. Na kama simu iko namna hii, tunashusha viwango chini. Yaani dunia haitaki ifike kwenye kiwango, inataka ishushe. Na hata Wakristo wa leo pia ndio hivyo. Unajua, msikaze sana mambo. Don't complicate the religion. Unajua Mungu wetu alishafanya kila kitu. Ni Mungu mwenye rehema. After all, sisi wote ni wa dhambi. Mungu anajua maisha yangu. Kwa maana yake ni nini? Let's lower down the standard. That's presumption. Lakini faith haiwezi kushusha kiwango. Badala yake yenyewe ina trust, inaamini the standard bearer. Haleluya. Yenyewe inamshikilia aliyeshika ile standard. Yaani ndugu zangu sikiliza, ukisema mambo yakoje ya uaminifu katika ndoa, hivi nani anaweza? No, imani inasema hivi, nitamwamini aliyeshikilia standard. Not bringing the standard down, but to trust the standard bearer. That's where we miss the mark. Hapo ndipo tunaanguka. Tunapopaswa kuonekana kwamba standard za Mungu ziko juu, viwango vya Mungu viko juu, nani awezaye? Yesu anasema be courageous, be strong. Ni odi mimi, nishikilie, mimi ndio mwenye kiwango. Ukinishika mimi utakuwa kwenye kiwango. Haleluya. Ni udanganyifu wa shetani. Napomalizia, nikurudishe kwenye bustani ya Edeni. Kilichotokea kwenye bustani ya Edeni ndicho kinachotokea kwetu. Ibilisi anatajwa kwenye Biblia kwamba ni mshitaki wa ndugu zetu. Katika ile Ufunuo 12 mstari wa 10, atushtakie mbele za Bwana mchana na usiku. Petro anamtaja, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, simba angurumaye akizunguka apate kutumeza. Mshitaki wa ndugu ameitwa kama simba angurumaye, anatushitaki mbele za Bwana. Na anafanya vitu viwili. Akienda mbele za Bwana anatushitaki sisi kwake. Maana yake anaeleza tusivyofaa kwa Mungu. Lakini akitoka kwa Mungu akija kwetu anamchafua Mungu kwetu. Anatueleza hivi, Mungu hafai, hafai kabisa, tabia yake sio nzuri. Kwa nini? Ndivyo alivyokuja kwa Hawa. Alimwambia hivi, Mungu amesema msile matunda yote ya bustani. Yule mama akaona huyu ni mshamba fulani, ngoja nimpeleke kwenye vidatu, nimpeleke shule. Yule mama akamwelezea matunda yote waweza kula, ametuzuia haya tusile wala tusiguse. Shetani akasema wala wala hamtakufa hakika. Kitu cha kwanza alichoanza nacho katika udanganyifu ni udanganyifu. Lakini udanganyifu gani huo? Maana yake alibadili neno la Mungu. Yeye Mungu alisema utakapokula utakufa hakika. Shetani akasema hamtakufa hakika. Kwa hivyo anachoanza nacho ni kuniongoza mimi na wewe kutilia mashaka alichosema. When we doubt God's word. Ndio maana alimwambia Yoshua, Never turn. Ukitilia mashaka tu neno, usifungiwe nira na siamini. Shetani anakuambia sio lazima iwe hivyo, kuna uwezekano. Usijaribiwe kutilia mashaka neno, utaingia kwenye mtego, nitaingia kwenye mtego. La pili, mstari ule wa 5, shetani anamwambia maana Mungu anajua ya kwamba siku utakapokula matunda utafanyaje? Msomaji, hebu soma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5. Angalia hii gia ya pili aliyoengage shetani ili amlete Hawa kwenye barabara yake. Ya kwanza, wekea maswali. Usiweke question mark where God has placed a full stop. Never question. Usiseme kwa nini wakati Mungu amesema no. Usitilie mashaka, ndio ustawi wako na ustawi wangu. Haleluya. Usitilie mashaka Mungu anaposema, usitilie mashaka inaposema imeandikwa. Usilete akili, usilete degree, usilete uzoefu, usilete pesa. When God says, he means what he said. Ndivyo anavyosema, ndicho anachomaanisha. The word. Uwatakase kwa ile neno. Neno lako ndio kweli. Ili neno litawaumba. Wasitilie mashaka. Hiyo ndio gia ya kwanza Ibilisi aliyoanza nayo kumuongoza Hawa kuwekea swali neno la Mungu. Soma mstari wa 5 uone gia ya pili aliyoiingiza. Kwa maana Mungu anajua,
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo
ya kwamba anajua siku ukila matunda ya mti huo
mtafumbuliwa macho,
heti macho yenu yatafumbuliwa. Halafu
nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
mtakuwa kama Mungu, Wacha. Hey. Eti shetani akasema Mungu anajua siku mkila matunda haya macho yenu yatafumbuka, halafu mtafanana na nani?
Na Mungu, Na mabaya.
Mkijua mema na nini? Maana mema, kujua mema na mabaya maana yake unakuwa all knowing. Haya. Nini alichokuwa anasema? Anachosema ni hivi, ukiachana na hiyo, Mungu sio mwema, amekuzuia vitu vinavyokuinua. Haya matunda haya Mungu anajua huyu akila mtalingana vidato, utafanana naye. Yaani tabia ya Mungu ni mbaya. Mungu sio mwema, amekuzuia vitu vizuri, ndio maana amesema usile. Ngoja niwaambie, anapokuja kwangu na kwako, anatafuta aangamize tabia ya Mungu kwangu. Ukiwa unaumwa saratani, umepata ajali, miguu imevunjika, anakuja na kunong'oneza, Mungu wako sio mwema, ndio maana umepata ajali. Kama umefukuzwa kazini kwa sababu tu ya figisu za watu ambao Ibilisi amewakalia, anakuja Ibilisi anasema, nilikwambia, unajifanya wewe ni mwaminifu, Mungu sio mwema. Unafanya biashara kwa uaminifu, unatoa zaka na sadaka, unaheshimu matakatifu ya Bwana, lakini unaona mambo yanaenda sivyo. Anakuambia unaona, nilikwambia Mungu sio mwema. Na hivyo anasema unaona unachokwambia, amekuzuia vitu ambavyo vitakufanya uinuke juu. Kinacholengwa hapo ni tabia ya Mungu. Mungu wako sio mwema, amekufanya uwe mnyonge hivi, wakati hii ndio njia pekee ya kukuinua. Yana amekuambia usizini, amekuzuia vitu vizuri. Vitu vizuri viko kwenye zinaa. Amekwambia urudishe zaka na sadaka. Mungu wako sio mwema. Yaani hiyo hela ingeongezea matumizi, ingekusaidia majukumu. Your God is not good. Hakuna mtu anafanya dhambi mpaka afike hapo, mpaka afike hapo. Na hiyo ndiyo imeenea leo, na watu wanafanya kisingizio, kumbe ni agia ya shetani. Hakuna anayeweza kuchukua vitakatifu. Akani amezuiwa. Mungu sio mwema, alimwambia Akani. Anakuzuiaje fedha? Anakuzuiaje dhahabu na joo zuri la Babeli, wakati watoto wanahitaji nguo, wanahitaji dhahabu, wanahitaji fedha? Chukua tu sehemu. Mungu wenu huyo sio mwema. Na leo tuna watu kama hao rukuki kwenye kanisa.
Wanaopasha viti joto lakini hawajui Mungu wao ni mwema. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wapendwa, unless isipokuwa Mungu amenisaidia kugeuka. Kwa sababu dhambi ni nini? Ibilisi alimuongoza Adamu na Hawa wakamuona Mungu ni muovu, shetani akawa mwema. Kwa sababu ni muovu, amekuzuia. Yale makatazo yote ambayo Mungu amesema tusifanye, Ibilisi anakuja anasema fanya. Ni sababu Mungu ni muovu, si mwema. Unajua mimi nikisikia salamu hii, Bwana ni mwema, msijihudhuru. Bwana ni mwema wakati wote. In reality, maishani mwangu ninaposhindwa kutembea kwenye ile mipaka ya Bwana ambayo Mungu amesema usicross over hapa, niache hiyo, ndipo utafanikiwa, ndipo utastawi. Shetani anasema hamna, ukicross upande wa pili ndipo unafanana naye, maana Mungu ni mwovu, sio mwema, amekuzuia. Ni kumfanya Mungu sio mwema. Na ndio maana Yesu alimwambia hakuna mtu aliye mwema isipokuwa Mungu pekee. Ndio maana Zaburi 145 mstari wa 9 anasema Bwana ni mwema kwa watu wote. Ndio maana Yesu anasema katika ile Mathayo sura ya 5 mstari wa 48, 49 na 50, anapoeleza ya kwamba Mungu ni mwema, anawaonyeshea mvua waovu na wema, anawaangazia jua waovu na wema. Mungu ni mwema, anajali wanaomtukana na wasiomtukana, anawapa mahitaji. Na ndio maana hata kama ukiamua kutokuwa rudisha zaka na sadaka, atakupandisha tu cheo, utapata tu fedha, watoto watasoma, maisha yataenda. Maana hata wapagani anawaangazia jua, anawanyeshea mvua, anawahudumia hata kama hawajawahi kumwabudu. Ndio maana siku zote wewe inasema haturudishi zaka ili tupate fedha, tunarudisha zaka kwa sababu ametupatia. Haleluya! Sisi ni watoto wake, Baba yetu ni mwema, ndio maana tunakuwa waaminifu. Mungu wetu ni mwema. Nikiugua, niko nimelazwa, niko Muhimbili, niko Ocean Road, niko KCMC, niko kikitanda, mshahara wa mauti unasogea. Ibilisi akija, Mungu wako sio mwema. Wale wanaojua tabia ya Mungu wao watasema Mungu wangu bado ni mwema, hata kama pumzi yangu inaenda kukoma. Ndio maana Ayubu 13 mstari wa 15 anasema hata kama nitachinjwa na Mungu bado nitamtegemea. Kanisa limejawa na watu wanaomtilia mashaka neno la Mungu na kutilia mashaka tabia ya Mungu. Ni vitu hivi viwili, popote na Yesu nitakwenda. Ni watu ambao wameamua kuwa na hakika ya neno na wana hakika na tabia yake. Si ni mimi niliyokuamuru, mimi Yoshua nilikwambia. Inasikitisha kwamba wakati fulani safari ya utume ili iendelee, panahitajika kuendesha huduma za mazishi kadhaa. It's very unfortunate. Oh, waliendesha mazishi. Mazishi ya askari 36. Mazishi ya Akani na familia yake. It's unfortunate. Unfortunate. Kwamba wakati fulani Mungu ana conduct funerals for the ministry to continue. Be careful kabla haja conduct hicho, kabla hajazika watu, ili kazi yake isonge mbele kama alivyofanya kwa Akani. Oh, Mungu aturehemu, aturehemu wapendwa. Popote na Yesu ni utume aliotuamini. Isitokee ya kwamba ametuzika ndipo watu wengine waendelee na utume, kama alivyozika wengine jangwani, kapasua ardhi wakashuka. Inaumiza kiasi gani ikiwa Mungu ametuamini hivi? Heaven is a promised land. The promised land is not a place for cowards. Nchi ya Kanani haina nafasi ya waoga. People who fear sin and not God. The promised land is no place for cowards. Watu wanaomwogopa yule adui baada ya kumwogopa Mungu. Nchi ya Kanani haiko kwa ajili ya waoga. Ndio maana Yohana alisikia Waoga wote wasioamini, wawa na wale sehemu yao ni kwenye ziwa liwakalo moto. Heaven is no place for cowards. Fear not. Mungu ametuita tusiogope maisha. Usiogope kufukuzwa ajira. Remain firm and still. Kuwa mwaminifu. Ibilisi ameruhusiwa wakati mwingine haonyeshe ya kwamba ukitoa hicho hela utakosa mahitaji yako. Be faithful unto death. Heaven is no place for cowards. Mungu ametuita Yoshua, stand up. Ikiwa ni kwa ajili ya kutikiswa kule kazini, don't lower down the standard, just hold the standard bearer. Usiweke chini kiwango, imshike aliyeshika kiwango. The spiritual stamina is the battle against the self. Hii ni vita dhidi ya nafsi. Mchana huu wa leo, hili neno ndio limebaki la kutusaidia. Nisingelikuwa nanyi Yoshua isipokuwa mmekiharibu. Anachosema ni nini? Repentance. Toba ni kuharibu, ni kujiondoa kwenye dhambi. To be strong is to be away from sin. In the Lord ni kujiondoa katika dhambi, ni kuacha kugusa vitakatifu. To be strong in the Lord, to wait upon the Lord, kumsubiri yeye ni kusalimisha nafsi. Watu wasioogopa. Na mchana huu wa leo uko wito mbele yetu, wito wa kuharibu vitakatifu ili tuopote na Yesu tuweze kwenda. Kagua maisha yako, ondoa vitakatifu vya Bwana, rekebisha mahusiano yako na Mungu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu na mwili wangu kadhalika. Ndoa ulio nayo ni takatifu, usijifiche isije vikakuharibu, maana ni nyara za Mungu. Zaka na sadaka ni takatifu kwa sababu Mungu ameziweka na treni. Commander in chief ameviweka nyara kwake. Fear not, usiogope. Mungu amekuita kwa ajili ya kuteka Kanaani, na Kanaani haiko kwa waoga. Ndio maana ameleta ujumbe huu, si ni mimi niliyekuamuru. Na kama ni shauku yako popote uliposimama mchana huu wa leo, Yesu nisemee, ninakuja kwako. Uko wito kwa watu wanaokwenda kubatizwa. Mungu anachotuonyesha ni kwamba we have to remember and we must remember, God will never fail. Mungu hatatufelisha, na hashindwi. Unaposimama maana yake unaamini Mungu hashindwi. Na kwa sababu hiyo tembea kwa ajili ya ubatizo. Njoo, Mungu hashindwi. Tembea pale ulipo, tuna ubatizo mchana wa leo popote na Yesu akiwa na wewe hautashindwa. Acha watu waseme maneno yoyote, mshikilie yeye mwenye kiwango peke yake. Wachungaji watakuja hapa mbele, lakini tembea mchana huu wa leo. Wakati huo huo wanaokuja, kuna wito wa watu ambao wanajua kabisa wamegusa vitakatifu, ama kwa kujua ama kutokujua. Wanaahidi kupiga mahesabu maishani mwao. Wanahitaji uwepo wa Mungu na hofu ya kimbingu maishani mwao. Wanajua ni aina gani ya vitakatifu, ni zaka, ni ndoa, ni miili yao, ni sabato ya Bwana, ni nyumba ya ibada, yoyote ile ambayo unasema Bwana, ninarudisha moyo wangu kwako na unisaidie kuvitoa vya kwako vibaki vya kwako. This is the battle for life or death. Na Bwana ameahidi tukiviondoa tukavirudisha atakuwa nasi. Mbingu haiko kwa waoga. Hebu wanapoimba tembeeni, tembeeni pale mlipo, kwamba ni ubatizo ama kuna vitakatifu ambavyo wewe kwa kujua kutokujua haukuwa umevitunza, lakini unafanya maamuzi hayo. Tembea tu pale ulipo wakati waimbaji wanaimba. Popote na Yesu naweza kwenda, usisahau, tembea. Ametutia moyo kuwa na ushujaa na moyo mkuu, kwa maana ya kwamba tusishushe kiwango, ila tumshikilie yeye aliye na kiwango. Usikiweke chini, Hata kama uko kwenye kona, ulimwengu umekuweka kwenye kona, usisahau, si ni mimi niliyewaamuru, ni yeye ametuamuru sisi. Usishushe kiwango. Never put down or lower down that standard. Trust the standard bearer. Mungu wajalie wanaokwenda kubatizwa na sisi ambao tumekuja kwake kwa neno la neema yake, kwamba tukiharibu tukaheshimu matakatifu yake, ameahidi kuwa nasi tena katika vita ya kiroho. Ndivyo alivyofanya wakati wa Yoshua na ndivyo atafanya na sisi. Isije ikawa wakati wetu kwa zamu yetu kwamba akafanya mazishi. Alifanya mazishi wakati wa Musa jangwani ili safari ya utume iendelee. Alifanya mazishi wakati wa Yoshua ili safari ya vita ya Bwana iendelee. Oh, isitokee kwetu eti ili utume usonge mbele afanye mazishi. Badala yake ameahidi kutupigania. Bwana atubariki